Yeah. M.Sady the Conscious. Yeah. Eyo, naona mmenivuruga sasa, ngoja ni wadisi mbele ya mwanaharakati amwezi leta ofisi, na huu mtiti hakuna kutuliza, labda mswichi. Mrudi kwenye tamaduni zenu, la sivyo mwache mziki, mtwache maconscious MC ambao tuko real na tunatoa ujumbe kwa jamii. Nao la sitanii, nipo serious na issue, sinajiita wasanii na disi mmoja moja, hata mwe kundi na mwezi nizuia, hata mlete ubundi. M.Sady the Conscious leo naua bendi, maana nikiwanyamazia simtapoteza wengi. Mnaungaunga mistari ili mpate vina, mnachojali kunata na mdundo kwa mistari sio na maana. Mnapoteza muda kuandika mashairi ya kumdisi msanii badala ya kuandika changamoto zinazokabili jamii. Tumechoshwa na ujinga kwenye gemu hii, ni bora mfanye tarabu, maana uko ndo special kwa hii mipasho, na wenyewe mnajijua. Sasa sikilizieni sindano inavyoingia. Mambo ya kijinga mi wasiwezi puuzia kwenye mziki huu, nishatia nia. Mara tunatafuta mdundo wa taifa, mpaka leo huo mdundo haujasikika. Utamaduni wa mziki wetu sasa unalegalega, maana kila kukicha watu wanaigaiga. Hivi nyie na watoto riziki au yaliyomo yamo? Mbona kwenye harakati mnakosa msimamo, mnakuwa vibendera kufata upepo. Sasa hivi kila msanii anataka afanye mapiano. Ni ujinga kusema hip hop haiuziki, mnaupinga kwa sababu ni mziki unaohadisi, mziki unaowajenga, msifanye uibilisi, na siachi kuufanya hata mzidishe chuki. Naona mnaroga, nisiendelee kuandika conscious, nazidi wavuruga kwa jinsi nilivyo genius, navyowanyoosha imedhilika, mimi ni dangerous, mkibana na watekenya mnabaki matundu wazi. Yeah, na huu ndio uwazi. Kuandika mashairi mazito kwangu sio kazi, na huwa sikurupuki hapa kazi kazi, na huwa sifanyi kitu bila mpango kazi. Yeah, na nyie mnaizungumzia mtu maskini, nipeni vigezo vya mtu kuwa maskini. Naona mnaropoka kama mnakili kichwani, pengine hamjui kuwa umaskini ni nini. Unaweza kuwa na pesa lakini ukawa maskini. Nadhani mtajiuliza nimesema hivyo kwa nini? Hebu angalieni mambo yenu ya utamaduni, hapo ndo utajua vitu vya muhimu kufanya ni nini. Hivyo jitambueni. Acha niendelee na disi yangu hii inayohusu watu wa media pamoja na wasanii. Disi wanazofanya kichwani haingii. Bora hizo disi zingekuwa na funzo kwa jamii. Mkitaka kuchambana fanyeni freestyle battle, mkiwa ana kwa ana, ili tujue nani wa moto. Maana disi zenye mafunzo kwenu ni changamoto. Disi za kijinga ndo zinakuwa official. Watu wa media ndio wanazishangilia kila kukicha, hawaachi kuziongelea. Disi zenye mafunzo hawataki kuzisikia, wanaogopa sisi zitawarudisha wale waliopotea. Acha niwafunze kufanya disi zenye mafunzo kupitia mtu naye mchana, jamii inapata funzo. Ni mwepesi sana huu mchezo, tega sikio, naanza kama ifuatavyo. Yo, vijana wa sasa mmezidi kuwa mafara, au ndo kusema mmeshatolewa kafara, na wachana live na mwezi leta mikwara, mpaka nihakikishe mmeacha mambo ya kifara. Kazi ngumu hamtaki na mnataka kung'aa, kuoana hamtaki na mnataka kuzaa. Ona masingle parent jinsi walivyojaa, macho kwenye pesa kwa jinsi mlivyo na tamaa. Kwa kweli nashangaa wanaume wenye tabia za kike jinsi walivyojaa. Utasikia sini wasanii bana tunasaka chapaa, jinsi wanavyoishi utadhani ni vichaa. Na nyinyi simba na tembo nawaona mmetoga, ndivyo chui. Nashangaza kuona simba na tembo mnaushoga katika pori, nyie ndo wanyama wa kuigwa, wanyama wadogo wakiwaiga, utamaduni mmevuruga. Yona wachana bila uoga na kaza kisoja, ukitaka pambana nami basi njoo na hoja. Masnitch wanaroga wananiletea vioja, na siachi kuachana maana ni mavichwa boga. Yeah, na hivyo ndivyo jinsi ya kudisi. Wale msiojua kudisi tayari nimewadisi. Nadhani mmeshajua sasa jinsi ya kudisi, na kama ukinipinga basi ujue una uibilisi. Si unajua kuwa panya ndo anasababisha ugonjwa wa tauni? Hivyo mi ni mtu wa shamba wala si wa tauni. I'm really conscious, so sihitaji fake crown, kwani hapa tabila kali graph is drawn. Yeah. Mmeshatambua kwamba mi ni conscious, ndivyo? Yeah, that's why naitwa M.Sady the Conscious. Yeah, I'm out here.
HD on the track, on the track, on the track.